Mwaka 2020 ulikuwa mwaka wa changamoto nyingi na usiotabirika. Kutokana na kujituma, kujitoa na uvumilivu tulioonyesha, tumeufanya mwaka 2020 kuwa wa mafanikio. Uwekezaji wetu kwenye teknolojia, kuboresha utoaji wa huduma mbadala na za uhakika ulituwezesha kuendelea kuwa karibu na wateja wetu kipindi cha mlipuko wa janga la korona. Faida ya kundi baada ya kodi ilikuwa kwa asilimia 38 na kufika shilingi bilioni 165, ikichangiwa zaidi na kuimarika kwa mizania iliyokuwa kwa asilimia 9, hivyo thamani ya mali kufika shilingi trilioni 7. Kampuni tanzu zetu zilichangia jumla ya asilimia 9 kwenye faida iliyopatikana mwaka 2020. Mapato ya operesheni yaliongezeka kwa asilimia 10 na kufika shilingi bilioni 809, yakichangiwa na huduma kidijitali na ukopeshaji wa kimkakati kwenye sekta ambazo hazikuathiriwa sana na janga la korona. Gharama za uendeshaji za kundi ziliongezeka kwa asilimia 7 zikilinganishwa na ongezeko la asilimia 12 la mwaka 2019 kutokana na juhudi zilizochukuliwa za kupunguza gharama. Uwiano wa ufanisi wa kundi ulifika asilimia 61 ikilinganishwa na asilimia 64 mwaka 2019, hali inayodhihirisha maboresho yaliyofanyika. Uwiano wa mikopo chechefu kwa kundi uliimarika na kufika asilimia 4.4 kutoka asilimia 5.5 za mwaka 2019. Ufanisi huu ulitokana na mkakati wa kudhibiti mikopo isiyolipika, kuongeza wateja wenye tija na kupunguza wadaiwa sugu ndani ya mwaka huo kwa kuzingatia matakwa ya kiudhibiti. Tuliendelea kuwa na mtaji wa kutosha kufanikisha biashara zetu. Mpaka tunafunga mwaka, uwiano wetu wa mtaji halisi ulikuwa asilimia 17.8 na uwiano wa jumla ya mtaji ulikuwa asilimia 17.9, kiasi ambacho ni kikubwa ukilinganisha na matakwa ya sheria ambayo ni asilimia 12.5 na 14.5 mtawalia. Ahadi yetu kwenu mwaka 2021 ni kwamba tutaendelea kuwekeza na kutumia Tehama, kuimarisha mifumo ya usalama na kuboresha majukwaa yetu ya kidijitali ili kuongeza ufanisi, kukidhi matarajio ya wateja na kuongeza thamani ya wanahisa na wadau wengine. Tulikuwepo hapa na tutaendelea kuwepo. CRDB Bank, tunakusikiliza.